Kama nilivyosema wapendwa, naitwa Pastor Antoba the Lucky One, natoka pale Webuye. Ukija mji wa Webuye Dina, utapita petrol inaitwa Total Petrol Station, utakuta kanisa letu la JCC hapo Webuye, yani Jubilee Celebration Center. Nataka kutumia nafasi hii nzuri kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya wanaonisikiza. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba today I'm dealing with the spirit of delay. Na hayo madhabahu yametesa watu wengi. Ndiposa nimekuja leo kukutangazia kwamba madhabahu ya kucheleweshwa yatakuachilia asubuhi ya leo. Jumapili ya leo madhabahu ya kucheleweshwa haitakuwa sehemu ya maisha yako. Tunapoanza tunaanza na kitabu cha Mathayo, Matthew 25 verse 9. Tunakutana na wale wanawali 10, lakini kulikuwako na wanawali watano wenye busara na wale wengine. Hao wengine ndio nitakaowazungumzia leo, ya kwamba madhabahu ya delay ni mbaya, maana walialikwa kwenye harusi lakini hawakujipanga, maana hayo madhabahu ya kucheleweshwa yalikuwa juu ya maisha yao, madhabahu ya kutosonga, madhabahu ya kutofaulu, madhabahu ya kutoonekana. Ndio hayo madhabahu nazungumzia, madhabahu ya kuchelewesha nyota ya mtu. Maana hawa wenye busara walikuwa wamejipanga salama na mafuta yao wakabeba mengine ya kuongezea, lakini hawa wengine wasio na busara kwa ajili ya madhabahu ya delay wakabeba mafuta yasiyotosha. Asubuhi ya leo huenda uko pale nyumbani, madhabahu ya delay yameshika maisha yako, yamekamata fedha zako, yamekamata baraka zako. Hayo madhabahu ndio nayazungumzia leo, lazima yakuachilie katika jina la Yesu. Kama uko pale unanitazama, ninataka nikuhakikishie kwamba chochote kilifunga maisha yako, yeyote alifunga maisha yako, na kama ni madhabahu ya kinyumbani yalifunga maisha, leo lazima hayo madhabahu yatoke kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Wapendwa wanaotazama, hawa wanawali walikuwa wamejipanga, walikuwa wanajua bwana harusi anakuja, harusi inafanyika, wakajua kwamba lazima tujipange kisawa, lakini kwa kuto kujua madhabahu ya delay ilikuwa kwa maisha ya watano wao, wakafikiria maybe harusi ni ya muda mchache tu, lakini kumbe harusi ilikuwa inaenda kwa muda mrefu. Wakabeba mafuta ya muda mchache. Na kutangazia leo kwa jina la Mungu aliye hai, madhabahu ya kukuchelewesha, madhabahu ya kukunyima baraka, madhabahu ya kutofungulia we milango, ninaitangazia asubuhi ya leo ya kuachilie, maana delay iliwashika wale wanawali watano kiwango kila ambacho hawakuweza hata kufunguliwa milango. Waliporudi nyuma kwa kucheleweshwa, wakarudi wamechelewa na milango ikawa imefungwa. Asubuhi ya leo, hata kama kuna mambo mazito, mambo ambayo yameshika mikono yako, leo hayo maneno tunayakujia, maneno ya laana ya wanadamu. Wakasema kwamba uwe na madhabahu ya kucheleweshwa, watu wanasonga mbele, wewe unarudi nyuma, watu wanasonga mbele, wewe unabaki nyuma. Leo hayo madhabahu lazima yakuachilie katika jina la Yesu. Tukirudi kwa hicho kitabu, kuna mambo ambayo nataka kukufunza asubuhi ya leo usiyoyajua. Maana wale wenye busara walikuwa na kibali cha kusonga mbele, walikuwa wamekatana na madhabahu ya kucheleweshwa. Maana ukiwa umekatana na hayo madhabahu, yatakupea macho ya kiroho, utaona kiwango cha kuona kesho na masaa yajayo. Maana wao walijua kwamba harusi haitaenda Muda mchache, maana wamefunguliwa macho, wamefunguliwa macho ya kuona mbele. Ukiwa haujavunja madhabahu ya delay kwa maisha yako, macho yako haitaona mbali, fikira zako hazitafikiria, mikono yako itafungwa, pesa zako zitafungwa. Lakini kwa sababu watano waligundua hayo, wakadili na madhabahu ya kucheleweshwa, wakavunja hayo madhabahu. Ndipo sasa unaona ya kwamba waliona mbele wakajua harusi huchukua muda mrefu na kuna uwezekano wa kujibebea mafuta ya kuongeza. Nataka Bwana akufungue macho, uangalie ni madhabahu gani yanasumbua maisha yako, madhabahu gani yanasumbua njia zako, madhabahu gani yanasumbua baraka zako. Mikono yako kwa nini haishiki fedha? Unafaa ufungue macho uangalie mbele, utagundua ya kwamba una madhabahu ya kucheleweshwa. Madhabahu ya kucheleweshwa, kuna yale yanakuja kwa maisha yako, kuna yale maadui wanakutupia kwa maisha, na kuna yale ambayo ni ya damu ya ukoo. Lazima hayo madhabahu ukabiliane nayo, ya kuachilie, yaachilie maisha yako, yaachilie baraka zako, maana unaweza kuwa na nyota nzuri, nyota ya kufunguka, nyota ya pesa, nyota ya magari, nyota ya biashara, nyota ya kazi, lakini wakikutupia madhabahu ya kucheleweshwa, hayo madhabahu yatachelewesha baraka zako. Hayo madhabahu yatakwambia usiamke uende, yatakwambia katalia mahali ulizaliwa, utakatalia kijijini, huko ulikosomea, huko ulikosaliwa, maana hayo madhabahu yana nguvu. Ndio maana unaona hawa wanawali watano wasio na busara, madhabahu ikawakalia, wakafikiria harusi ni ya muda mchache. Nakwambia Mkristo uliye pale nyumbani, madhabahu ya kucheleweshwa ni mabaya sana. Nataka tuingie kwa kitabu cha Mwanzo 29. Ninazungumzia madhabahu ya kucheleweshwa. Mwanzo 29. Bwana ni mwema na kupenda sana. Tunampata mtu anaitwa Yakobo. Yakobo wakati alichukua baraka za kuzaliwa kwa kwanza, ikawa nyumbani hakukaliki. Akaamua kutoka, mama akamtuma kwa mchumbake Labani. Alipokuwa akienda akikaribia, akakutana na mwanamwali, msichana mzuri, msichana wa kupendeza anaitwa Raheli. Akampenda Raheli, akampenda Raheli, maana Biblia inazungumza Raheli alikuwa msichana mrembo, msichana wenye uso mzuri. Kiwango kile Yakobo akaamua kumhangaikia huyo Raheli, akamhangaikia. Maana mchumba alimuuliza kwa mstari wa 15, akamwambia wewe ni ndugu yangu, niambie utanifanyia kazi, mshahara wako ni nini? Akasema nimeangalia kwa pindi zako nikaona pindi mmoja, huyo pindi anaitwa Raheli, nimempenda sana, kwa miaka 7 nitamhangaikia ili nipate huyo pindi. Ndipo Labani akamwambia ni heri akupate wewe. Akahangaika Yakobo kwa miaka 7 akijua ya kwamba nitampata chaguo la moyo, nitampata ule anayependeza maisha yangu. Lakini baadaye ya kumaliza miaka 7, hapo ndipo madhabahu ya kucheleweshwa yalichipuka kwa mtu anaitwa Raheli. Madhabahu ya kucheleweshwa ni mabaya sana, maana yanaweza leta ripoti isiyo kweli, yanaweza leta ripoti isiyo ya kiungo, yanaweza kupea ripoti usiyoifurahia. Mengine analeta ripoti ya kufanya mtu ajue. Maana Yakobo alihangaika, akahangaika, akapitia shida, akalala njaa, akanyeshewa na mvua kwa ajili ya kuhangaika apate Raheli. Lakini usiku huo akaletewa mtu anaitwa Lea. Lea asubuhi ilipofika, anaamuka na Lea. Madhabahu ya kucheleweshwa. Haleluya.
Dili na madhabahu ya kucheleweshwa, maana unaweza kuwa na nyota ya kuhangaikia, lakini kwa ajili ya mikono yako imekamatwa na madhabahu ya kuchelewa. Hata kama unafanya bidii, mikono yako imefungwa. Hata kama unafanya bidii, maisha yako yamefungwa. Hata kama unafanya bidii, miguu imefungwa usifikie baraka. Hata kama unafanya bidii, macho yanapofushwa usione baraka zako. Lakini asubuhi ya leo niko hapa kudena madhabahu ya kucheleweshwa kwa maisha yako. Ukiwa hapo nyumbani, huenda umepitia shida za wale wanawale, huenda umepitia shida za Yakobo, huenda umepitia shida za Raheli. Ninakutangazia today ya kwamba hayo madhabahu ya kucheleweshwa lazima yaachilie nyumba yako, lazima yaachilie maisha yako, maana maisha yako yanaweza kuwa na nyota ya kung'aa, lakini madhabahu ya kucheleweshwa yako kwa maisha yako. Leo simama na mimi, katana na hiyo madhabahu, katana na hayo madhabahu, pikana na hayo madhabahu, vunja hayo madhabahu. Mimi naambia mtu, ukijua kinachokukula anza kukimaliza ili uwe huru, maana Yesu alisema amekuja duniani ili tuwe huru na huru na huru kweli kweli. Nyumbani pale nyota yako imefungwa, umesoma vizuri imefungwa, kazi ukitafuta haupati, maana walitamka wakasema maisha yako yawe ya kuchelewa. Miaka uliyomaliza shule ni ya kitambo, umekaa miaka mingi haupati kazi kwa sababu ya madhabahu ya kucheleweshwa, kwa sababu ya madhabahu ya kunyanyaswa. Madhabahu hayo katana nayo katika jina la Yesu. Ukiwa nyumbani, huenda uko katika maisha ya kuhangaika, unatazama runinga ya Pendo asubuhi ya leo, unaona ujumbe huu ni wako. Nataka usimame na useme, madhabahu ya kucheleweshwa, achilia maisha yangu. Madhabahu ya kunicheleweshea baraka, achilia maisha yangu. Inuka uwe mwenda wazimu kwa hiyo nyumba, omba, kasirika na madhabahu ya kucheleweshwa. Usikuwe ukipata ripoti kama Yakobo, usikuwe ukipata ripoti kama Raheli. Wacha uanze kupata ripoti ambayo haujatarajia. Hiyo ripoti inashuka kwa maisha yako ikiwa ya kibali cha kufaulu kwa jina la Yesu. Nataka kuzungumza pale ambapo tu ni Raheli na Yakobo, madhabahu ya kibali. Madhabahu ni kama haya ya Lea. Lea hakutarajia ataolewa, Lea hakutarajia atapewa mume, lakini unaona watu wanatoka wasema kulingana na kwetu, yani unaangushiwa baraka ile haujatarajia, na kuombea kibali cha kuangushiwa muujiza baada ya haya madhabahu ya kuchelewesha kukuachilia, uangushiwe muujiza wako, uangushiwe baraka zako. Wacha Bwana akutetee, wacha Bwana akupiganie. Waliosema utafaulu, ulisoma utasonga, leo na kutangazia kwa jina la Mungu aliye hai, kwa jina la Mungu mwenye kutenda, Mungu wa Eliya, Mungu wa Shadraka, huyo Mungu ndio namtangaza kwa maisha yako katika jina la Yesu. Lea akaangushiwa muujiza. Rahel alikuwa na madhabahu ya kucheleweshwa. Anajua kwamba nimecheleweshwa kwa ajili ya kupata mume, ninahangaika kwa ajili ya kupata mume, mume ananihangaikia miaka 7, lakini hayo madhabahu bado yalimuandama, hayo madhabahu bado yaliandama Raheli. Baada ya Yakobo kufanya kazi miaka 7, Raheli ameanza kujipanga. Anajua anachukuliwa leo, anaolewa leo, anapata mume wa maisha yake leo, lakini madhabahu ya kucheleweshwa yakaleta stori kwa maisha ya familia yake, yakaleta stori kwa maisha ya ukoo wake. Wakasema watu wa kwetu kulingana na mila, mdogo hawezi mtangulia mkubwa. Hayo ni madhabahu ya kucheleweshwa, maana yule alionekana wa kwanza kwa maisha Ya Yakobo alikuwa Raheli akiwa ameenda kunywesha kondoo, wakakutana na mtu anaitwa Yakobo. Raheli akampenda Yakobo maana alikuwa kijana wa kupendeza. Pia Yakobo akampenda Raheli kwa maana alikuwa msichana wa kupendeza. Ninakuombea leo, muujiza wako usiwahi badilishwa kwa njia isiyo ya kawaida. Mtu yeyote asiwahi badilisha baraka zako, baraka ambazo ulimuitisha Mungu, uacha zikae kwa maisha yako. Maana ilibidi Yakobo tena akasacrifice kufanya kazi miaka mingine 7. Hiyo ni kucheleweshwa kwa Raheli. Miaka 7 kwa ndoa, wangekuwa wamesonga mbali, wangekuwa wametimiza maono ya kwanza, wangekuwa wameungana, wamejuana vizuri, lakini kwa ajili ya madhabahu ya kucheleweshwa wakafungiwa milango. Uko pale nyumbani unangojea baraka, unasema kwamba baraka kesho ninapewa pesa. Mtu anakuahidi pesa, mtu anakuahidi kukubariki. Kama ni mwanafunzi umeahidiwa kupelekwa chuo na watu wa kinyumbani, watu wa ukoo, lakini siku ikifika wanakeuka, wanasema ngojea. Jua ya kwamba hayo madhabahu yanakula maisha yako, hayo madhabahu yanakula maisha yako, yanakula destiny yako. Lazima usimame. Umengojea pesa tarehe hii, hiyo tarehe ikifika unaambiwa ngojea tena. Jua madhabahu ya kucheleweshwa yako juu ya maisha yako. Umeahidiwa kazi mwezi huu, mwezi ukifika wanakuruka tena. Jua hayo madhabahu yanakula maisha yako. Kama uko pale nyumbani, simama kwa miguu, sema nakataa hayo madhabahu, sema navunja hayo madhabahu, madhabahu ya kuchelewesha baraka zangu, madhabahu ya kuchelewesha amani yangu, madhabahu ya kuchelewesha kibali changu. Hayo madhabahu ninayavunja asubuhi ya leo. Sema ninayavunja, nayavunja, maana usipovunja yatakukula wewe mwenyewe. Huko pale pia umekaa kwa magonjwa miaka mingi, magonjwa yanatesa mwili wako, unahangaika usiku na mchana. Jua ya kwamba madhabahu yaliyo juu ya maisha yako, roho iliyo juu ya maisha yako ni ya kuchelewesha kupona kwako. Nataka mahali uliko usimame useme, haya magonjwa siyo sehemu ya mwili wangu, haya magonjwa siyo sehemu ya maisha yangu, haya magonjwa siyo sehemu ya mifupa yangu. Ninakatana na haya magonjwa, ninakatana na magonjwa. Hata kama ni kansa, simama juu, mwambie Baba, kansa siyo sehemu yangu, kansa siyo sehemu ya mifupa yangu, kansa siyo sehemu ya nyama zangu, kansa siyo sehemu ya mwili wangu, na ikataa. Kataana na magonjwa. Kama ni ugonjwa wa sukari, sema ninakataa pressure, nakataa magonjwa, roho ya kunichelewesha na kuniweka kwa magonjwa ya sukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kuhangaika, brusela, ninakataa, ninakataa. Hata kama ni korona, unaambia Mungu, hayo magonjwa ninakataa nikiwa kwa nyumba yangu. Pikana na madhabahu ambayo yanachelewesha baraka zako, maana Yakobo alihangaika sana kwa kupata ripoti mbaya baada ya miaka 7, akingojea ripoti nzuri, ripoti mbaya ikapia, akingojea baraka akapatana na ripoti mbaya. Ninatangaza leo, yeyote ambaye amekuahidi mema ukutane na mema. Mungu aliyekuahidia mwaka huu, hayo mema yakupate kwa jina la Yesu, hayo mema yakuwe sehemu yako. Kama uko pale pia inuka, sema kuanzia leo napokea mema, kuanzia leo napokea baraka. Ninakataa ripoti mbaya, nakataa roho ya kucheleweshwa. Kuanzia leo haitakuwa sehemu ya maisha yangu, kuanzia leo haitakuwa sehemu ya baraka zangu. Uko pale nyumbani, sema hayo madhabahu yaanze kuchomeka sasa, madhabahu ya kunichelewesha, madhabahu ya kunihangaisha, madhabahu ya kuhangaisha familia yangu. Maana kuna wazazi wamezaa watoto Wamesoma lakini wanaishi nao nyumbani. Hayo madhabahu simama, pikana nayo. Hayo madhabahu ya kuchelewesha baraka ya watoto wako, ambia Mungu, hayo madhabahu sio sehemu ya familia yangu, hayo madhabahu sio sehemu ya nyumba yangu, sio sehemu ya mume wangu. Na huyo Mungu atakutetea katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, uacha hiyo nyumba ikeuke ibada asubuhi ya leo. Deal na madhabahu asubuhi ya leo, pikana na madhabahu asubuhi ya leo, pikana na maroho ya kucheleweshwa. Huenda ndani ya jamii watu wa kwenu walisoma sana, lakini walicheleweshwa kupata baraka, wakacheleweshwa kwa kazi, wakacheleweshwa kwa ndoa, wakacheleweshwa kwa biashara. Wewe mwambie Mungu, kizazi changu kuanzia mimi sitacheleweshwa wala sitahangaishwa na madhabahu katika jina la Yesu. Sitahangaishwa, sitahangaishwa, sitahangaishwa. Inua mikono mwambie Bwana pale nyumbani, sitahangaishwa tena, sitateseka tena. Hayo madhabahu yaniachilie, hayo madhabahu yaachilie ukoo wetu. Nakataa damu ya ukoo ya kucheleweshwa, damu ya ukoo ya kuhangaishwa. Amuka asubuhi ya leo, kama ndio umeingia kwenye televisheni, kasirika na madhabahu ya kishetani, kasirika na madhabahu ya kiuchawi, kasirika na madhabahu ya kukuhangaisha. Mwambie Bwana, enough is enough. Madhabahu ya kuhangaika ninakataa, madhabahu ya kilio nakataa, madhabahu ya umasikini nakataa, madhabahu ya kilio nakataa. Inua sauti pale nyumbani, pikana na madhabahu ya delay, spirit ya delay, ng'ang'ana nayo kwa jina la Yesu. Hiyo spirit ni mbaya, maana hata unapata kwa plot unaishi na watu, lakini wewe unachelewa kulipa renti, unabaki ukiaibishwa kwa plot. Ni madhabahu ya kucheleweshwa inakutesa, ni madhabahu ya kucheleweshwa unafaa kupikana nayo. Inua sauti, mwambie Bwana, hayo madhabahu nayakataa. Nakataa roho ya Raheli ya kucheleweshwa kwa ndoa. Huenda uko nyumbani umengojea harusi inaahirishwa, unapata mchumba na kuacha. Mwambie Bwana, madhabahu ya kucheleweshwa sio sehemu yangu, madhabahu ya kucheleweshwa sio sehemu ya maisha yangu. Na ikataa kwa damu yangu, na ikataa kwa mwili wangu, nakataa hayo madhabahu katika jina la Yesu. Huenda uko pale nyumbani unapata ya kwamba watu wanacheka we unalia, watu wanafurahi we una huzuni, kwa sababu fedha ni shida, kwa sababu chakula ni shida. Jua ya kwamba unapikana na madhabahu ya kucheleweshwa, pikana na hayo madhabahu. Simama asubuhi ya leo, kasirika na hiyo anga, anga ya kiluminati inayosukuma madhabahu ya kucheleweshwa. Watoto ni wazuri wa kushika elimu, lakini shetani anaingiza madhabahu ya delay, wanaanza kusumbua shule, hawafiki kwa wakati. Hiyo ni madhabahu ambayo lazima ukasirike nayo, ukasirike na mapepo, ukasirike na maroho za kuzimu za kuchelewesha baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana yuko na wewe, Bwana anakujua, Bwana anakujua. Nataka tukimalizia, tunaongea tukiomba. Kama uko pale nyumbani, simama kwa miguu, mwambie Bwana, kuanzia leo ni kikomo cha kuchelewesha. Bwana, teta na madhabahu yanayoteta na baraka zangu, na madhabahu yanayopikana na baraka zangu. Asubuhi ya leo Bwana, pikana na hayo madhabahu katika jina la Yesu. Pikana na hayo madhabahu kwa damu ya Yesu. Baba, ninatangaza madhabahu yanayopikana na watu wa Mungu mahali pale, anza kukutana na hayo madhabahu, anza kupikana na hayo madhabahu, anza kuvunja madhabahu. Mtoto wa jirani alikuwa mwerevu, madhabahu ya kuchelewesha ikamtuma kwa bangi, ikamtuma kwa ulevi. Ninatangaza asubuhi ya leo hayo madhabahu yatoke kwa vichwa za watu wanaonitazama asubuhi ya leo. Madhabahu ya kuchelewesha baraka Zao, hayo madhabahu yawaondokee katika jina la Yesu. Nikiwa hapa kwenye televisheni na unanitazama, inua mikono, sema hayo madhabahu ya kuchelewesha baraka ninakataa, ninakataa hizo roho za kufunga mikono zangu, kuchelewesha pesa zisiingie. Ingia kwenye anga kama Danieli, mwambie Bwana, ninakataa hayo madhabahu, ninakataa hayo madhabahu, ninakataa hayo madhabahu, ninakataa hayo madhabahu, ninavunja hizo maroho, ninaharibu hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakupenda. Inua mikono, sema nakusanya baraka sasa. Baraka, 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 baraka za Baba Abrahamu ninazikusanya asubuhi ya leo juu ya watu wa Mungu wamekaa pale nyumbani kutusikiza na kututazama. Nasanya baraka za Abrahamu juu ya maisha yao, baraka zisizokuwa na majuto na mahangaiko. Mwambie Baba, ninakusanya zote. Tusaidiane kuomba. Mwambie Baba, wakati mhubiri ananiangushia baraka kwenye televisheni, ninasikamata, nasikamata, nakamata, nakamata, nakamata baraka, baraka za kufunguka, biashara ifunguke, mali ifunguke, pesa ifunguke, elimu ya watoto ifunguke. Napokea hizo baraka katika jina la Yesu. Yeyote alisema utafaulu, asubuhi ya leo unafaulu katika jina la Yesu. Bwana ananiambia kwamba kuna mizigo anatolea watu, kuna mizigo anang'oa kwa maisha ya mtu, kuna mizigo anang'oa kwa maisha ya mtu. Kama uko pale na unaona mizigo juu ya maisha yako, inua sauti mwambie Bwana, hizo mizigo za magonjwa siyo sehemu yangu, mizigo za mahangaiko siyo sehemu yangu, mizigo za mateso siyo sehemu yangu. Mwambie Baba, ninakataa madhabahu ya roho ya kucheleweshwa asubuhi ya leo. Inua mikono pale nyumbani, lipuka kuomba, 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 omba, mwambie Baba, ninakataa delay, ninakataa kwa jina la Yesu, nakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu. Inua mikono nikuombee. Baba, ninawaombea wote watazamaji, wabariki wanavyotazama hichi kipindi, kibali kiwe juu yao, kibali cha kufaulu. Madhabahu ya delay ninaikata kwa mikono yao, kwa familia yao. Bwana, kata zote. Wanafunzi wanafaa kufaulu, wameshikwa na roho ya kucheleweshwa, ninakataa katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza kibali cha Abrahamu juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Kibali cha Yakobo juu ya maisha yao. Isaka alivyoenda Misri akapata kibali, hakucheleweshwa na baraka. Hicho kibali kiwe kwa maisha yenu, mufaulu kwa jina la Yesu. Mtoto alienda kwa shule ya chuo kikuu, ninamwombea kibali, hicho chuo kimkubali, lecture wamkubali, watu wamkubali, elimu imkubali. Anayetafuta biashara, kibali kwa biashara yake, ataanza na 500, baada ya mwezi 50,000. Baba, kibali kiwe juu yake katika jina la Yesu. Baba, ninashika wagonjwa. Yeyote aliye na ugonjwa na anatazama kipindi hiki, navunja magonjwa, roho ya magonjwa. Walisema achelewe kwa magonjwa, ninakataa madhabahu ya kansa, madhabahu ya ukimwi, madhabahu ya korona, brusela, kansa, ninavunja kwa maisha yao katika jina la Yesu. Baba, asante maana umetenda. Ni kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Mungu wa amani awabariki na awatendee mema. Mimi naitwa Pastor Antoba. Ukija Webuye, nachukua njia ya Webuye Bungoma Road. Pale Total utatupata pale. Karibu sana kama unatusikiza huko karibu, ama unaweza penda kujiunga na sisi, karibu. Na pia ukitaka kuongea na mimi, namba yangu ni 07 10 47 08 94. 07 10 47 08 94. Na Mungu atawabariki. Ukisikia kuja kuungana nasi kwa ibada, njoo tuvunje madhabahu ya delay, maana tunadili nayo wiki hii na wiki kesho, na Bwana atakuwa na wewe. Shalom. May God bless you.
Amen.